KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari moja mashabiki Afrika, Dar es Salaam, Kigoma na hapa nyumbani. Mimi ni Filison Munasi el Profesa Mosi, na hii ni Battle to Battle ya wagombea wetu hapa kambini Nyarugusu. Na leo niko na Ilango Amosi, mgombea nambari moja wa chama cha soka hapa kambini Nyarugusu. Wadau wa michezo kambini Nyarugusu walihitaji maboresho makubwa sana ya soka la hapa nyumbani ili mambo yakae sawa kabisa na furaha iendelee pale pale. Kwa hiyo wakaomba election kwa kiasi kikubwa mno, lakini bodi imewasikiliza na kufanya hiko na kuomba wagombea wajitokeze walio wengi, ila sasa hivi tuna wagombea karibia watano kama sijakosea, hizo sita hivi, na huyu ni mmojawapo ya wagombea wale na ana sera zake siku ya leo za kutaka kupita bana. Leo ndo siku ya mwisho ya kampeni. E bana, ana mengi mazuri ya kututemea siku ya leo. Usitoke, kaa hapo hapo, tunazingatia unachokipenda na kile kinachokustahili kwa muda mwafaka. Hii ni KASACO Media. Mheshimiwa mgombea, karibu sana.
Aya, asante bwana, nashukuru.
Yes, karibu sana.
Nashukuru sana.
Maendeleo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai, lakini pia afya, kufika muda na wakati kama na huu, tunamshukuru sana.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Kwa nini umeamua kugombea?
Vizuri sana. Mimi nimeamua kugombea kwa sababu nyingi,
Okay.
lakini moja kabisa ambayo ni ya kwanza ni kujitolea kuitumikia kwanza jamii yangu ya Nyarugusu, hasa katika uwanda wa michezo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili iliyopelekea kugombea ni mwamko ambao umetokana na udhaifu. Udhaifu, changamoto za hapa na pale, kero ambazo zimegubika kwa kiasi kikubwa soka letu kwa sasa,
Ndio.
hadi kupelekea soka linapoteza ladha, napoteza mvuto.
Napoteza ladha, yes.
Kwa hiyo ili niweze mimi na wengine ambao tutaweza kupata nafasi hiyo tuweze kutibu hichi ambacho kinaendelea, ambacho kinaenda kuiletea anguko kubwa soka letu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama na hivyo vimepelekea mimi kuweza kugombea.
Gombea.
Na zaidi ya yote nimegombea pia kwa sababu nina uwezo, nina uzoefu wa kuweza kuchangia pale ambapo tunahisi pana mmomonyoko.
Na uzoefu wake.
Sasa nikaona kwa uwezo nilionao, experience nilionayo, kwa nini nisiweze kugombea ili niweze kutumia uzoefu, niweze kunufaisha tasnia hii na kuweza kuiokoa na jahazi ambalo kwa jahazi ambalo linakwenda kuzama.
Unufaishe taasisi yetu hapa. Ndio. Oh, ndugu mgombea, una ndoto gani kuu kwa soka letu la hapa nyumbani?
Sababu vizuri sana. Mimi kwa soka la nyumbani nina ndoto kubwa sana. Kwanza ni maboresho na maendeleo ya soka.
Ndio.
Unajua mimi mara ya kwanza niliposhiriki katika masuala ya michezo, nafikiri kuna yale ambayo niliweza kuyachangia katika kuhitimisha dhamira hii. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni kwanza lengo langu kubwa au ndoto ya kwangu ni kwamba kuifanya soka tuliobarikiwa kuwepo Nyarugusu kutengeneza vipaji vingi, kuifanya soka Nyarugusu kuwa bora uwanjani na nje ya uwanja, kwa maana kuiongezea ladha au kuiongezea ushindani, kuiongezea mvuto ili kuwa chachu kwa wengine ambao wanatutazama kuweza kuona umuhimu wa kuweza kushiriki katika masuala ya soka, ambayo inaweza ikaongeza pia hata wadhamini wengine.
Ushindani, yes. Asante sana. Unaamini soka letu linahitaji mabadiliko yapi ya haraka sana?
Soka linahitaji mabadiliko kwenye sekta nyingi.
Sekta nyingi.
Sekta ya kwanza ni upande wa sheria. Tunayo soka ambayo ni kubwa, inawezekana katika mkoa wa Kigoma si ndio tuna soka kubwa kwa mkoa wote wa Kigoma.
Yes. Uhakika.
Kwa hiyo tuna soka kubwa, lakini upande wa kwanza ni upande wa sheria.
Yes.
Lazima tuwe na soka ambalo linazingatia sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu.
Yeah. Taratibu za mpira wa miguu, yes.
Na kanuni na taratibu hizi sio tu kuzizingatia, ambazo pamoja na kuziweka, lakini zihusishe pia wadau, kwa sababu unaposema kanuni, sheria na za mpira wa miguu sio za kamati kuu, sio za mtu fulani ambavyo tunaviona kwa sasa.
Yeah. Ndio.
Tunatengeneza ligi lakini ambayo ndani yake kuna kanuni. Kanuni ndogo ndogo za ligi zinatengenezwa na watu binafsi.
Na watu binafsi, yes.
Kamati kuu inakaa chini inatengeneza kanuni za ligi, mwisho wa siku timu zinapata zile kanuni kupitia siku ya kuchukua kalenda. Hawajui kanuni zinasema nini.
Yeah.
Lakini utaratibu wa sheria ni kwamba lazima mkutano mkuu kwa kanuni ndogo au kanuni au sheria kuu lazima washirikishwe ili wapasishe.
Yes.
Najua huu ni utaratibu upande wa sheria, lakini cha pili upande wa sheria ni kwamba lazima tuwe na utawala wa sheria ambaye ana haki apate haki kwa mujibu wa sheria na kanuni ambayo tumejiwekea.
Yeah. Yes.
Lakini mwisho wa siku imekuwa sheria inaachwa, palipo sheria ifanye kazi kidogo viungo vinafanya kazi au nimaanishe rushwa. Kwa hiyo upande wa sheria, sheria lazima kidogo ziimarishwe, tuishi katika utawala wa sheria ambazo pia zinafuata taratibu zake.
Au rushwa zinafanya kazi. Si maisha, yes. Taratibu zake.
Lakini engo ya pili ni masuala ya usajili.
Yeah.
Soka lote duniani haliwezi kuendeshwa kwa namna hii, na ni vitu ambavyo vinapunguza ladha ya soka letu. Usajili unao muda maalum wa kuanza na kuisha na kufunga dirisha.
Yes.
Hauwezi ukasajili mchezaji mpaka fainali, unapoteza thamani, unapoteza ladha ya soka.
Yeah.
Tumeshuhudia baadhi ya timu ambazo siku ya fainali wanajikuta timu nzima 11 ni watu wapya.
Ni wapi, yes.
Sasa wamesajiliwa lini ambao hawajacheza nusu fainali, robo na kuendelea. Kwa hiyo huu ni udhaifu ambao upo kwenye upande wa sheria, hasa upande wa usajili. Lakini jambo lingine ni masuala ya mikataba au wadhamini wa ligi.
Kataba.
Mpaka leo tunao mfano hai. Leo hii tungekuwa tayari tumemjua mshindi wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Yeah.
Lakini utaratibu gani ambao umetumia mpaka leo hatuna mshindi? Wapi ligi itoke kwanza hatua ya makundi, tumekuja mpaka kufika nusu fainali zimechezwa vizuri, mshindi wa tatu na fainali isichezwe kwa kigezo gani?
Yeah.
Tunasikia lugha ambazo zinaonyesha tuna uchanga na kutokujua michezo kwa namna inavyotakiwa kuenenda, kwa sababu tuna experience ya namna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo inaonyesha kwamba linaathirika upande huu tunauona wa uchezeshwaji wa ligi zetu. Jambo lingine, hatuwezi kucheza ligi ambazo kama vile unaona wale watoto wadogo ambao ukiwakuta asubuhi, mechi zinaanza asubuhi, mechi saa 4, mechi jioni.
Mechi za Karimu.
Nasema zile watoto wa mtaani. Mfano okay, mfano umesema vizuri, mfano zile. Soka ambalo daraja la kwanza hawezi kucheza mpira wa namna ile.
Okay.
Inawezekanaje ligi iishe leo tarehe 5, tarehe 10 tuanze ligi nyingine?
Hamna pumziko la wachezaji. I mean, yeah.
Hiyo haipo. Na ndio maana hata wanaocheza wenzetu wanakuwa na muda wa mapumziko. Hii inapunguza thamani na mvuto wa soka kwa sababu timu inaingia kwenye ligi haina maandalizi ya kutosha. Wachezaji tayari wamepoteza, kwanza hawana morali wa ligi. Kwa hiyo hiyo ni engo nyingine. Upande mwingine ambao nasema yale ambayo mimi.
Utaboresha, yes.
Okay. Jambo lingine tunasikia timu zinaitafuta alama tatu.
Yeah.
Maandalizi yote ya mpira wa miguu, alama tatu ndio pointi ya msingi.
Yes.
Sasa hivi sote tunashuhudia. Ina maana mtu anashinda mchezo kwa goli 5-0 lakini hana uhakika wa kupata yale matokeo kwamba ni ya kwake. Anashinda goli 5-0 lakini afika asubuhi yule mtu amenyang'anywa pointi. Kwa sababu gani? Sababu ambazo hazina msingi kwenye upande wa michezo. Mchezaji wake mmoja alienda kugusa nyavu za timu pinzani. Kwa sheria gani ambazo zinasema mtu ukigusa nyavu ya timu pinzani lazima unyang'anywe pointi? Unafanya ligi kuwa dhoofu.
Yes.
Timu imefunga magoli 5, hiyo timu inatakiwa icheze fainali. Je, ushindani ambao unahitajika upo? Imefunga magoli 5 nusu fainali, lakini hiyo imeenda kucheza fainali.
Yes.
Kigezo ambacho kimefanya ende fainali kiko nje na michezo.
Michezo, yes.
Lakini itakuja kwamba ipo kwenye kanuni hiyo sheria. Sasa nani aliweka? Sisi timu tulikubaliana? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hiyo ni engo nyingine ambayo lazima watu tuweze kuiangalia kwa makini. Sijui kama unaelewa ndugu mtangazaji.
Ndio. Yes.
Pointi nyingine, kwa sasa rushwa imetawala. Watu wanaenda uwanjani wana matokeo mfukoni. Kwa 90% mechi zote zinazochezwa kwenye ligi zetu za Nyarugusu, matokeo yanaenda yako mfukoni. Mwamuzi anatoka nyumbani anajua fulani ni mshindi, anafanya kila analoweza ndani ya uwanja. Offside imepatikana huku inahesabika ni goli, hiyo hiyo ikifungwa huku sio goli. Sababu gani? Rushwa imekithiri.
Rushwa imekithiri hadi ambayo inapelekea wengine wana maswala ya kombi. Si ajabu labda inawezekana hata hii ambayo tulikuwa tunaitarajia ichezwe fainali labda tayari ilikuwa ishakuwa na mwenyewe kwamba fulani ndo mshindi wa hii ligi.
Maamuzi mfukoni.
Maamuzi mfukoni, vitu ambavyo ni vya hovyo. Kwa hiyo hatuwezi kuvisapoti kama vile wadau na wapenda soka. Kambini Nyarugusu itakuwa ni kuitusi soka letu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo naweza nikavisema, lakini hivi ni baadhi ya vitu ambavyo natakiwa tuvifanyie marekebisho.
Ni machache kwa yale ambayo utayafanya.
Itabidi tuvifanyie marekebisho ili kuhakikisha soka letu linapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndugu mgombea, wewe una mpango upi wa kukuza vipaji vya vijana hao wadogo ambao ndio bado kwanza wanainukia ili kufika hatua ambayo ni nzuri?
Ndiyo, mimi kipindi nimekuwa mwenyekiti makamu wa shirikisho 2018, mimi ndo nilirasimisha daraja la tatu Nyarugusu.
Okay.
Mimi nilikuwa mwenyekiti makamu kwa kuona umuhimu potential ya daraja la tatu, nilikuwa na mipango mikubwa sana.
Yeah.
Nikaweka hoja kwenye baraza kuu kwamba jameni, naomba tutambue daraja la tatu rasmi liwe under shirikisho. Kwa sababu kidogo siku za nyuma lile daraja la tatu lilikuwa linachezwa tu IRC wanaleta vijana wa miaka 17.
Ilikuwa ni miaka sio rasmi.
Ina maana sio rasmi. Mimi nikasema jameni, lazima tuangalie potential ya watoto, tuweke daraja la tatu na tukarasimisha. Nafikiri ligi ya kwanza ilichezwa, mshindi wa kwanza kabisa rasmi chini ya shirikisho ilichukua ni Azam.
Azam.
Mimi nikiwa mwenyekiti makamu, na ndio nilipeleka hoja hiyo kwenye baraza kuu na wakalilipitisha. Kwa hiyo nina mengi sana kwenye engo hiyo ya kufanya ili kuhakikisha tunaboresha soka kuanzia chini ili kupata wachezaji ambao kidogo wana maandalizi.
Asante sana. Una mkakati upi ambao utaupanga wewe ili kuwashawishi wawekezaji na wadhamini?
Ndugu mtangazaji, cha kwanza ambacho mimi nafikiria kukifanya, unajua siku zote maono ndo yanavutia watu. Hata sasa hivi ninavyozungumza hapa, inawezekana watakaonisikia watapata kitu fulani kutoka kwangu ambacho kitawavutia wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuhakikisha kwanza, ili kuvutia wawekezaji ambao sasa hivi wapo na wengine wanatamani waendelee kuwepo.
Yeah. Ndio kuwepo.
La kwanza ni kuboresha haya ambayo nimetoka kusema. Kuboresha masuala ya mikataba ya wachezaji, kuboresha au kuimarisha, kupunguza, kukemea masuala ya rushwa, uratibu wa ligi kuwa angalau unaoeleweka, inaanza lini, inaisha lini, lakini nyingine ikiisha nyingine ianze kwa wakati gani.
Yeah. Yes.
Sijui kama unaelewa vizuri. Okay, masuala ya haki, yani hivyo vitu kwa kuviboresha ni kigezo kikubwa sana ambacho kinavutia mtu.
Yeah. Yes.
Ni kitu kikubwa sana ambacho kinavutia mtu, anasema yes, hapa nikienda nikaweka udhamini wangu, kwanza utakuwa umetendewa haki na wale ambao watasimamia.
Okay.
Kwa hiyo ni miundombinu ya kuhakikisha kwamba wadhamini wanajisikia fahari. Unajua ni shirikisho ndio inaandaa mazingira ya kuvuta wadhamini. Na mazingira hayo ndio haya ambayo muda mwingine yanapelekea baadhi ya watu kukata tamaa na kusema mimi siwezi, kwa sababu hebu tu imagine leo hii ligi ambayo tunayo kwa sasa. Hivi naamini mtu mwingine anaweza akatoa hela yake kesho kirahisi rahisi, kwa sababu ligi moja imechezwa haijafikia mwisho na haina mwafaka, haina majibu.
Vigumu.
Tunasikia tu taarifa za huku na kule, hatuna taarifa rasmi.
Tuna taarifa rasmi.
Kwa hiyo hivyo ni sababu au ni vitu ambavyo mimi nitahakikisha navifanya, kwanza kuviboresha ili kutengeneza mazingira ya kufanya kila mtu ajisikie nikiweka kitu kitaanza vizuri na vitaisha salama.
Yes. Yes.
Kwanza uhakikisho ukiwepo, uaminifu huu, uhakika ukiwepo kutoka kwenye shirikisho, lazima ivutie.
Yeah.
Lakini cha pili, vile vitu vikishafika kwangu, je, shirikisho inaviendeshaje kwa uaminifu?
Ndio. Yeah.
Tumeshuhudia mara kadhaa nyuma, ligi inachezwa, aidha watu ndio wamechangiza, lakini nafika mwisho wa siku zawadi kwa washindi hazipo.
Ndio. Azipo. Yeah.
Sasa uhakika huu wa kumvutia mdhamini aendelee kuja mwingine na mwingine inakuwa wapi? Haiji.
Yeah.
Imagine mfano wa KASACO.
Ndio.
Kuna baadhi ya ligi hapa kama zimeisha, zimechezwa vizuri, lakini ukiangalia kuna mapungufu kwamba ilibidi labda hela iende ikae kwa mdhamini, aidha ikae kwa mtu mwingine, kwa sababu hawana uaminifu na chombo kinachoongoza taasisi husika.
Kinachoongoza taasisi husika.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinafanya mtu kuwa comfortable kutoa kitu chake.
Na mimi nitahakikisha nafanya hivyo.
Mashabiki na wanachama wa soka na wadau wengi wanapenda sana kusikilizwa katika swala zima la soka.
Ndio.
Na kidunia shabiki ni mtu mkubwa sana kwa sababu analeta hamasa na kadhalika katika soka. Wewe utahusisha vipi katika uongozi wako?
Ndio. Kuwahusisha mashabiki.
Yes, na wadau wa soka.
Cha kwanza mimi nina mifano iliyo hai, sitaki vitu vya kupapasa.
Okay.
Kipindi niko mwenyekiti makamu, na yote ambaye labda atatazama interview hii nitamkumbusha tu, ataenda kuview na atajua wale ambao walikuwepo.
Yeah.
Niliweka mimi nikisema mwenyekiti makamu, mimi ndo nilikuwa kama vile admin wa shirikisho.
Yes.
Na nilibeba jukumu hilo, hakuna mtu ambaye hakuliona.
Ndio.
Cha kwanza niliheshimisha wenye viti na viongozi wa matimu.
Yes.
Niliwapa thamani yao wanaotakiwa kupewa. Ilikuwa kabla ya ligi haijaanza lazima tuite mkutano mkuu wa timu zote, tunajadili msingi wa ligi. Baada ya hapo, kila hatua tulikuwa tukiita mkutano mkuu wa ligi.
Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yeah.
Ina maana ushirikishwaji wao katika masuala ya soka haikuwa jukumu la shirikisho, kwa sababu shirikisho, mabosi wa shirikisho ni wenye viti wa vilabu.
Vilabu, yes.
Ndio maana shirikisho linaweza ikafanya jambo, lakini kama wenye viti wa vilabu wanaona kwamba halina mustakabali, halina maslahi kwenye soka, nao wanaweza kuwa na hoja zao, mwisho wa siku kwa pamoja tukapata pointi ya muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo kila hatua cha kwanza nilikuwa nikifanya kama vile admin au HR, msimamizi wa rasilimali watu na rasilimali fedha. Sio kama unaelewa vizuri?
Okay.
Au rasilimali watu, sorry. Fedha inakuwa idara nyingine.
Ndio.
Rasilimali wa watu. Tukifanya mkutano mkuu wa maandalizi ya ligi, tukimaliza mzunguko wa makundi, tulikuwa tunafanya mkutano mkuu wa wenye viti wa vilabu kwa wale ambao watakuwa wamepasi kutoka kwenye hatua ya makundi, ili tujadili mapungufu tuliyoyaona kwenye hatua zilizopita na nini kiboresho.
Tuwe makundi, yes. Yeah. Ndio.
Tukimaliza hapo hatua ya 16 bora, hatua ya 16 bora ikimalizika, tunaita mkutano mkuu wa timu ambazo zimepasi kwenda hatua ya robo finali.
Ndio.
Mpaka nusu finali tunafanya mkutano mkuu.
Yeah.
Jamani, kipi ambacho hakijaenda vizuri? Watu wanachangia mawazo yale, ndio tunayachukua ili kuweza kutengeneza mpango kazi kwa ajili ya kesho ambao ni finali.
Yes.
Kwa hiyo huu ni ushiriki wa kwanza ambao mimi nikiwa mwenyekiti utarudi, kwa sababu mimi ndo niliuasisi nikiwa na mwenyekiti wangu mkuu Feruzi.
Okay. Rose, yeah.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yes, ndio.
Mimi ndo nilikuwa muasisi, kwa sababu kiongozi alinipa nafasi kama vile mkuu wa rasilimali watu, nilikuwa nikitekeleza ile na ambaye nilikuwa nasimamia mipango ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti lazima utaratibu urudi, kwa sababu wale ndio wenye soka lao.
Ndio wenye soka lao, yes.
Lakini jambo la pili la mashabiki umetoka kulisema, sio kila maoni ambayo mashabiki wanatakiwa washirikishwe, lakini kuna vitu muhimu ambavyo unaweza ukavipeleka.
Yes. Ndio.
Sasa hivi na kuna maadmini, sijui kuna magrupu ya WhatsApp ya soka.
Yeah. Ndio.
Kunawezekana kwa mfano kuna hoja kubwa, tupate maoni yake yakoje, watu watasema nini, ili kupitia maoni ya mashabiki kwanza tuyalete zene tu tuchange na mashabiki na maoni ya wenye vitu wa vilabu na makatibu na wengine, kwa pamoja tunapata kitu. Kwa ikiwa ni swala ambalo linahitaji mashabiki washirikishwe, tunao platform zetu ambazo mashabiki wanatoa maoni na kuyachukua yale kama ni mema, lakini sio yote.
Wanatoa maoni, yes. Yes.
Ikiwa yanatija katika maendeleo ya soka letu, tunachukua yale, tunayachanga na ya wale ambao wanashiriki kwenye mkutano mkuu, kwa sababu siku zote kitu ambacho kina manufaa sio cha kutupa, hata kama kinatolewa na mtoto mdogo.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa nafikiri mimi kwa upande wangu haina doubt. Hao ni watu ambao nimekuwa nikishirikiana nao vizuri, na mimi nitafanya kazi kushirikiana na wenye vitu wa vilabu.
Haina shida hiyo.
Kwanza niwape thamani yao, kwa sababu kushirikiano wetu ndio tutapiga hatua kuhakikisha soka letu linapata maboresho.
Okay. Okay. Ni utaratibu gani utauweka kwa wachezaji wastaafu ili kupata uongozi?
Wachezaji wastaafu ili kupata uongozi, kwanza sio jukumu. Kwanza uongozi gani?
Uongozi wowote ule ambapo utakuwa uongozi wa shirikisho, ambapo vitu kama hivyo, yes.
Okay. Mimi unajua mimi siku zote mimi waga sipindi.
Yeah.
Wanaonijua wananijua vizuri. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Kwa viongozi au wachezaji wastaafu, kwa wale ambao naona watakuwa na potential ya kushiriki katika ujenzi au mabadiliko ya kweli ambao mimi nikiwa mwenyekiti nitakwenda kuyafanya, basi watapata nafasi.
Ndio.
Lazima niwasogelee, niwakaribishe, waje tujenge Shirikisho letu ambalo litakuwa shirikisho imara lenye nguvu litakalotoa michezo kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndugu mgombea, una elimu gani katika masuala nzima ya soka?
Mimi kwenye masuala ya soka ninaposema neno elimu na sijasomea, kwa sababu ukisema hakuna masuala ya nataka nitafute lugha sahihi.
Okay.
Elimu nilionayo, kwanza mimi nimeishi kwenye soka.
Ndio.
Hiyo ndio elimu. Na maana ni practical.
Practical.
Nimeishi kwenye soka, mimi nimekuwa mwenyekiti toka nipo darasa la kwanza la sekondari.
Ndio.
Niko tayari mwenyekiti. Darasa la pili niko tayari mwenyekiti wa klabu.
Ndio. Yes.
Tena klabu kubwa, kama mtu yote anaweza akafahamu Masanze pale Baraka.
Sanze Baraka ndo ulipoanzia soka lako.
Nilikuwa mwenyekiti pale. Mimi pale ndo nilianzia soka nikiwa mwenyekiti, nikiwa na miaka ya shule ya sekondari.
Yes.
Bado mwanafunzi lakini tayari mwenyekiti. Na hapa kambini kuna baadhi ya wachezaji wangu ambao wananifahamu vizuri. Seba pale wa Manakala ananijua vizuri. Nimeongoza nikiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo kutoka hapo nimekuja nimekuwa mwenyekiti wa baadhi ya vilabu vya daraja la tatu, daraja la pili, lakini pia tayari nimeongoza shirikisho.
Yes.
Kwa hiyo ni elimu tosha kwangu ya kwenye upande wa michezo. Lakini cha pili nimekuwa pia mfuatiliaji, kwa sababu elimu sio tu labda umeenda kusomea kule, lakini kuna elimu nyingine ambayo unaipata kutokana na mazingira. Sasa hivi dunia ni kidijitali, nyingine unaipata hata mkononi.
Yeah. Uliwahi kucheza mpira?
Mimi nimecheza mpira lakini sio huu kidogo ambao ni wa ngazi ya juu.
Okay.
Nimecheza mpira kwa ngazi ya chini, ule wa kwetu, Lakini labda kufika kwenye timu ya la kwanza hilo hapana.
Ndio. Hiyo hapana.
Sikucheza huo, lakini nimecheza mpira wa wastani.
Asante sana. Hebu wape neno moja watu wako ambao unakwenda kuwaongoza.
Mimi kwa wadau, mashabiki, wapenzi wa soka, hii sura kwa mara ya kwanza waliona kwenye vinyang'anyiro vya shirikisho mwaka 2018.
Yeah.
Niliitwa mtu asiyejulikana. Kumegombea jamaa fulani hivi asiyejulikana, lakini aliyejulikana ni Feruzi. Basi kwa kigezo hicho asiyejulikana nikanyimwa nafasi ya kuwa mwenyekiti mkuu. Lakini nikarizika na makamu kwa sababu nifanye kila ambacho kwanza nionyeshe IQ yangu iko vipi.
No makamu. Okay.
Na nilipopata nafasi ya mwenyekiti makamu nilifanya jambo ambalo mnaelewa. Na yote ambayo nimeyafanya kwa ubora iwe kwa mapungufu, kwa nini nafikiri nyinyi ni mashuhuda kwa kila ambacho kilikuwa ndani ya uwezo wangu nimekifanya. Na kipindi niko mwenyekiti wa shirikisho makamu, ndo shirikisho la kwanza Nyarugusu kuwepo, hakuna kesi.
Okay.
Tulicheza ligi nyingi, lakini hakuna ushuhuda kwamba kulifika barua iliyofika kwenye baraza la nidhamu ikashindwa kupata maamuzi, ikaja baraza kuu ikashindwa kupata maamuzi, ikaenda bodi ili bodi waamue.
Kenda bodi. Bodi. Okay.
Hiyo kesi haipo.
Yes.
Ina maana mtu aliandika sisi hili tumeshindwa, tukatoa majibu tukashindwa, ili bodi wakaamue, alikutokea. Kwa hiyo tulifanya yote, na safari hii nimekuja kama vile mgombea kwa nafasi ya mwenyekiti tena. Mimi naomba kesho ndo tunakwenda kufanya maamuzi ya nani kuwa mwenyekiti mkuu. Kwa hiyo maneno yale niliyoyatumia na natumia leo, kura yako leo uitumie kuliweka soka letu kwenye mikono salama kesho. Usikubali maneno ya leo ufarijiwe, kesho turudi kwenye majungu na mfadhaiko. Kwa hiyo tumia nafasi yako. Soka sio undugu. Soka sio hii ni huu ni, mimi ni shabiki wa timu fulani, huyu ni mtu wa timu yetu. Chagueni viongozi sahihi ambao wana maono na wana dhamira ya dhati kuhakikisha wanaboresha soka letu. Tuachane na masuala ya ukabila, masuala ya ubaguzi, masuala ya utimu ndio yanaturudisha nyuma siku zote, na tutabaki kuumia kila wakati. Kwa mimi naomba nafasi hiyo, mniamini kama ambavyo mliona utendaji wangu wa kazi. Naomba this time muweze kunipa kiti hichi ili kwa ushirikiano wangu mimi pamoja na viongozi wa vilabu na jopo nzima ambalo litaunda kamati kuu na matawi mengine, tuweze kuhakikisha soka letu tunalitibu Kwa kero, changamoto, mapungufu tunayoshuhudia sasa ambayo imekuwa ni kikwazo cha kupoteza mvuto, kupoteza ushindani ndani na nje ya viwanja kwa soka letu na kufanya watu wengine kujiondoa na kujihusisha kwenye masuala ya soka. Kwa hiyo mimi hilo ni la kwangu, kwao au kwenu muweze kunichagua Amosi Ilango kama mwenyekiti mkuu, maana yajayo yanafurahisha.
Asante sana.
Kura yako ni muhimu. Usidanganyike tena. Kura yako ni muhimu kuliweka soka letu mikono salama hapo kesho. Asante.
Asante mheshimiwa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay.
Huyo ni Ilango Amosi, mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais hapa kambini Nyarugusu, akihitaji maboresho mengi sana. Mimi sitaki kuyarudilia, na Yesu nimesikia sera zake na amemwaga maji mengi sana, akihitaji soka letu anahitaji lifike mbali sana tofauti na hapa tulipo. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Amosi, niite Mwamba Burudani. Nilikuwa na Amosi Ilango, mimi ni Amosi Filsoni. Asante.
Kumbe jina bwana. Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.